Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, licha ya kocha msaidizi wa AS Vita Raoul Shungu kuambia Simba kwamba wana mlima mzito kuweza kumsainisha kiungo mkongomani wa timu hiyo Mukoko Tonombe, mchezaji huyo amesema yuko tayari muda wowote kutimkia katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Habari nzuri ni kwamba yule beki aliondoka klabu ya soka ya Simba Zana Omar Coulibaly amewalainishia Simba kazi mara baada ya kutumika kuweza kumpanga mchezaji huyo anayesifika kwenye kikosi cha AS Vita. Mukoko mwenye alizungumza na gazeti la Mwanaspoti hapa nchini Tanzania na kufunguka kwamba ameshazungumza na mabosi wawili wa Simba ambao Mwanaspoti linafahamu mmoja wao yumo katika bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo, huku mwingine akiwa hayuko katika bodi lakini ni kiongozi ambaye amebobea. Simba wanapigia sana, naongea nao sana, kila siku wananipigia, tumeshaongea karibu kila kitu, nasubiri watekeleze tulichokubaliana, alisema Mukoko ambaye bado ana mkataba na Vita, ila vigogo wa klabu hiyo wameshaanza kuelewana na Simba na ndiyo maana wakawaruhusu wachonge naye kidogo kwa ajili ya makubaliano binafsi. Kuna mambo mawili wanatakiwa kufanya: kwanza, kutuma mkataba wao nione na bosi wangu aone. Baada ya hapo wanatakiwa kuongea juu ya mkataba unaobakia na Vita. Wakikubaliana nitasinya, yani atasaini katika klabu ya soka ya Simba. Kiungo huyo alisema hatua ya Vita kumalizana na Simba haitakuwa ngumu kwa kuwa kipo kipengele kinachotaka nafasi ya kukamilisha uhamisho endapo mchezaji huyo ataamua kuweza kutimka ndani ya kikosi cha Simba. Mapema Shungu ambaye ni kocha msaidizi wa AS Vita alisema kwamba mkataba wa Vita na star huyo ni mrefu na wanamtegemea sana kwenye kikosi chao cha kwanza, hivyo fungu lake huenda likawa refu kidogo na kuwatoa upepo klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Mukoko alisema wiki iliyopita mabosi wa klabu hiyo waliongea na Coulibaly ambaye yuko Vita kwa sasa kutaka kujua ubora wake zaidi na ni jinsi gani ambavyo amekuwa na mchango katika kikosi cha AS Vita. Coulibaly unamjua? Hao viongozi walimpigia wiki iliyopita wakitaka kujua mambo yangu zaidi, na Coulibaly aliwaambia kila kitu kuhusu uwezo wangu na jinsi gani ambavyo nimekuwa umuhimu kwenye kikosi cha AS Vita. Watu wa Simba wasiwe na maneno mengi, watakuja kuona kazi yangu hapo Tanzania vile nitafanya. Mimi nasubiri kuona wanamaliza hili lini jambo lao, aliongeza Mukoko ambaye Simba wanadhani ndiye mbadala na mshindani halisi wa kiungo wa sasa wa timu hiyo Jonas Gerard Mkude. Mchezaji huyo ana uwezo pia wa kucheza nafasi ya beki wa kati na inaripotiwa kwamba mwalimu Sven Vandenbroeck anahitaji kiungo wa namna hiyo atakayeweza kuziba nafasi iliyoachwa wazi na James Kotei ambaye tangu aondoke bado nafasi yake ilikuwa inaonekana wazi Simba, na wanafanya mchakato wao kuweza kusajili kimya kimya, huku akisisitiza kwamba wanahitaji wachezaji wa 4 hadi 5 wenye ubora mkubwa hata kama itawagharimu mabilioni ya shilingi. Katika juhudi zao za usajili kwa sasa, Simba wanafanya mambo yao kimya kimya, huku mambo yakidaiwa kufanyika chini kwa chini na kutoweza kutoa taarifa nje kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi. Huu ndio usajili ambao unatajwa na klabu ya soka ya Simba, na kama jinsi ambavyo inafahamika, kumekuwa na tetesi na taarifa nyingi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude kuweza kutakiwa na klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ya pale nchini Kongo, na inasemekana wameshamcontact wakala wa Jonas Mkude kwa ajili ya kuona jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kuwasaidia katika kikosi cha Mazembe msimu unaokuja. Lakini hasa Simba nao wanatafuta mbadala wa James Aggrey Kotei ambaye tangu kuondoka kwake msimu uliopita Simba Sports Club imeonekana kustruggle sana katika eneo la kiungo kwenye msimu huu, na ukitizama structure ya mwalimu ambavyo ilikuwa, mwalimu aliyepita Patrick Aussems ambaye alikuwa na mafanikio makubwa kwenye eneo la kiungo, alikuwa akimchezesha James Kotei kama kiungo holding pamoja na Jonas Gerard Mkude, kitu ambacho kilikuwa kinawapa nafasi kina Clatous Chama na kina Okwi kule mbele kuweza kufanya kazi kubwa, licha ya Simba ikiwa inashambuliwa, lakini kulikuwa na mtu ambaye anaweza kukata umeme, lakini Mkude anaweza kuanzisha mashambulizi, kitu ambacho kilikuwa kinaifanya Simba iweze kuwa ni timu ambayo imebalance. Kwa hiyo kuondoka kwa Kotei kulikuwa na changamoto zake, lakini pia kukaletwa watu ambao walidhaniwa Kuweza wataziba nafasi ya James Aggrey Kotei. Ndio maana alisajiliwa Sharaf Eldin Shiboub ambaye naye alipewa mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Simba na ameonyesha uwezo wake kadiri jinsi ambavyo ameweza kuonesha, lakini mara zote ambavyo amekuwa akipata nafasi ya kucheza Shiboub ameonyesha ile energy ya kushambulia zaidi na amekuwa ana uwezo wa kufunga mabao, lakini pia kuweza kutoa assist nyingi. Kama unaweza kufuatilia kwenye orodha ya wachezaji ambao wametoa assist katika ligi kuu soka Tanzania bara, Sharaf Eldin Shiboub anashika nafasi ya tatu akiwa ameweza kutoa idadi ya assist 6 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye ni attacking minded midfielder akiwa na uwezo mkubwa sana katika eneo la kushambulia, lakini hakuwa James Aggrey Kotei. James Kotei alikuwa anaweza kumaliza msimu hajatengeneza bao wala hajafunga bao lolote katika msimu mzima, lakini shughuli yake ambayo alikuwa anaifanya kuilinda defense ya klabu ya soka ya Simba, ndio maana utashangaa katika misimu iliyopita Simba, misimu miwili iliyopita Simba ilikuwa inaruhusu mabao 14 kwenye msimu mzima, ilikuwa inaruhusu mabao 15 kwenye msimu uliopita, lakini msimu huu mpaka hivi sasa tunazungumza imesalia michezo 10 ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Simba Sports Club imesharuhusu idadi ya mabao 17, mawili zaidi ya yale ambayo wameweza kuruhusu kwa msimu mzima tangu umeweza kuanza msimu uliopita. Kwa hiyo ni changamoto ambayo Simba wanajaribu kuweza kuitafutia solution yake, na ukitizama pia alisajiliwa Gerson Fraga Vieira ambaye ana uwezo wa kucheza beki wakati, lakini kiungo, lakini inaonekana nafasi yake ndani ya Simba imekuwa finyu na huenda wakaoneshwa mlango wa kutokea msimu utakapomalizika. Kwa hiyo Zana Omar Coulibaly licha naye tetesi zake kuhusishwa na kurejea Simba, lakini ndio anatumika katika dili hili la kumleta huyu Mukoko Tonombe kutokea klabu ya soka ya As Vita. Mchezaji huyu ambaye umri wake haujafika miaka 30 alisajiliwa kutoka Renaissance ya pale nchini Kongo ambayo iko sio klabu kubwa sana, tunazungumza kama klabu za mikoani hapa nchini Tanzania. Ndio hiyo Renaissance ambayo alikuwa anaichezea huyu Mukoko Tonombe, akaweza kusajiliwa na As Vita, na tangu amesajiliwa misimu miwili iliyopita amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa ni regular katika kikosi cha kwanza cha As Vita na ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika kuitumikia klabu ya soka ya As Vita, sambamba pia akipata nafasi katika timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akaja kaisaidia Simba katika ile kufikia malengo ambayo wamekuwa wanayataka katika misimu inayokuja, na kama jinsi ambavyo umesikia taarifa kutoka bodi ya kurugenzi inataka kusajili nyota watano wa nguvu ambao watakuja kuifikisha Simba katika hali ambayo ilikuwepo msimu uliopita, kufika robo fainali ama zaidi, ama angalau hatua ya makundi katika michuano ya CAF Champions League kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo hii ndio changamoto, na wameamua kuweka mambo yao sasa hivi kimya kimya. Tulisikia swala la Jack Tuisinda ambaye pia Yanga wamekuwa na taarifa naye, na inasemekana Yanga wameshafikia makubaliano naye, lakini watu wa kwanza kumtafuta walikuwa ni Simba, Tuisila Kisinda kutokea pale As Vita ya Kongo, na walimtafuta, lakini kutokana na taarifa kuanza kuvuja Simba wamemtafuta, GSM nao wakaweza kwenda kutuma ofa na wakaweza kufikia makubaliano mpaka siku ya tarehe 4 Mei. Tuisinda anazungumza na gazeti la Champion, alizungumza kwamba anakuja kusaini katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wameshafanya naye mazungumzo makubwa. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi Simba wameamua kuja na modo ya kufanya sajili zao ama kufanya movement zao za usajili kimya kimya ili waepuke interaction kutoka katika vilabu vingine. Hata dili la Justin Shonga, Simba walianza kufanya naye contact, lakini baadaye Yanga nao wakaanza kumtumia Bernard Morrison kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye huyo, kwa sababu Bernard Morrison na Shonga wamecheza timu moja ya Orlando Pirates misimu kadhaa iliyopita, japo Morrison ndo akaja kuhama akaja katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kama unavyosikia hapa, Zana Coulibaly akitumika katika kumleta huyu Mukoko katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia the same Yanga walimtumia Bernard Morrison katika kuhakikisha wanafanya mazungumzo na Justin Shonga wa Orlando Pirates. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo kwenye maeneo ya usajili katika vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Movement zikifanyika na klabu hii wakigundua, nao wanajaribu kuja kufanya njia yoyote ya kuweza kusabotage ile movement isiweze kufanikiwa, lakini pia ndio ushindani wa dirisha la usajili, mwenye kisu kikali ndio huwa anakula nyama mara zote. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia taarifa za usajili ndani ya Simba, lakini hivi sasa tukiacha hizo za Mkude kuweza kutakiwa na wazembe, Simba wenyewe wanajihakikishia kwamba wanamsaini Tonombe kutokea pale As Vita ambaye amekuwa na msaada mkubwa katika kikosi hicho. Hebu nipe mawazo yako, au unahisi huyu Tonombe atakuja kuvaa viatu ambavyo vimewashinda kina Sharaf Eldin Shiboub, lakini pia viatu ambavyo vimemshinda Brazil? Hapa namzungumzia Gerson Fraga Vieira. Unahisi Tonombe ataweza kufanya vizuri na kuweza kuondoa wachezaji hao ambao wameonekana wana msaada wowote ndani ya Simba? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.